Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunataka tuchambue kidogo huu wimbo wa Shulalala.
Okay.
Shulala.
Shulala.
Shulala, Shulalala, Shulala. Shulala wake Anjella umeweza kutoka wimbo mkali sana, tukaona bwana, wacha tuwasogezee wana Together muweze kusikia.
Okay.
Ni wiki mbili sasa toka ametoa Toroka Uje ambayo amemshirikisha Harmonize, na sasa hivi bwana, baada ya wiki mbili lakini una views milioni 1.9.
Okay. Harmonize. Sawa?
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mtoto anazidi kutembea.
Tembea binti.
Wimbo unaanza hivi, huu wa Anjella Shulala. Ndio kwenye cover hapa naona kuna tuingira tuwili.
La,
Oh, unasikia hapo Shulala la la.
Mtoto ana sauti sana huyu.
Ndio.
Oh, yeah.
Sawa.
Si haba, moyo umepata kipozeo,
Sio haba.
Moyo umepata kipozeo.
Moyo wangu umepata kipozeo.
Hatari sana.
sasa mambo yote ng'ari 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 ng'ari.
Sasa mambo yote ng'ali ng'ali.
Anjella naimba. Ng'ari.
Mahaba yamezidi matokeo,
Mahaba yake yamezidi matokeo.
Imezidi matokeo.
kaza zote nari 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 nara.
Amekaza zote ng'ali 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 ng'ara.
Iwe kwa kisu kiwembe, mapanga manjenjela, kwako sichomoki.
Iwe kwa visu, viwembe, mapanga, mashoka,
Viwembe, mapanga, majenge, ila kwako sichomoki.
chomoki. Ndio.
Umenichoma wapembe, nimeacha mawenge, umeniosha kwa dodoki.
Umenishomoa pembe, umenitoa mawenge, umeniosha kwa dodoki.
Umeniosha kwa dodoki.
Ndio.
Nikikuita baby boo, unaniita sweetie.
Kila nikikuita baby boy, unaniita sweetie.
Unaniita switi. Wimbo mzuri sana jamani.
Mapenzi ya karafuu, kutafuna vijiti. Yani
Sawa?
penzi lako ni furu kiyoyozi.
Yani penzi lako ni full Shula la la shula.
Kiyoyozi.
Kumbe ni shula lala.
Umehama kabisa.
Shulala. Acha nilinge
Kumbe ni shula la la.
Shula.
Shula.
niwalingishie.
Shula.
Tuwaonyeshe my love, tuwavimbie.
Cha msingi tuoneshe ma love love, tuwavimbie washakunaku wenye roho mbaya.
Wavimbie. Wenye roho mbaya. Sawa?
Ya Anjella, uko vizuri dada yangu. Sawa.
Hey, sio vita, haya ni mapenzi. Nashindwa kufurukuta, yani sijiwezi.
Mapenzi, kwenye mapenzi ameshindwa kufurukuta.
Sawa?
Mdada wa watu anasema hajiwezi.
Jiwezi.
Ndio.
Kwenye haya mapenzi kuna vingi viunzi, maumivu kwa ganzi, vyote kwako vimetulia.
Sawa. Sawa kabisa. Lakini sasa Anjella, inabidi na wewe huu wimbo huo umededicate kwa mtu mwingine, sio yule mpenzi wako yule aliyekuibia gari.
Tembea na ndinga.
Yule mfute kabisa yule.
Anaweza kawa ana mpenzi mwingine huyo.
Lakini kwenye mapenzi ndugu yangu, inawezekana huyo jamaa alikuja tu akasema nisamee baby.
Wakasameana. Kuna vitu special ambavyo labda anavipata. Kwa hiyo anawaza nikienda kwa mtu mwingine sitovipata hivyo vitu. Kwa hiyo anaamua sema acha tu nimsamehe mpenzi wangu, tumetoka mbali sana, vitu kama vile nini. Unaamua tu kumsamehe, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kawaida kabisa, wala sishangai kwamba ikisemekana amemsamehe, kawaida mno. Kawaida sana kwa mapenzi. Mapenzi yana nguvu mno kuliko chochote.
Baby, iwe kwa kisu kiwembe, mapanga manjenjela, kwako sichomoki.
Sawa, hizo ni ahadi.
Okay?
Hiyo kwa kisu viwembe, mapanga majembe,
Kwa maana yake hata apigwe kwa namna gani yoyote. Sasa hapo hawezi kutoka jamani, kweli.
hawezi kuacha mtu.
Kuna vipigo jamani, majembe, kuna pigiwa jembe kweli bado upo. Jembe, mapanga.
Hata ndugu zako wanakutoa kwa lazima sasa, kwamba wewe hata
Unajua kuna zile ndoa kwamba yani unakuta mtu amekomaa kiasi kwamba mpaka ndugu anasema sasa utake usitake.
lazima uondoke, tunavunja hii ndoa yako.
Alafu nasikia eti ukienda kumtoa mwanamke kwa hivyo eti kwa lazima ndugu. Eti yule jamaa anaweza kwenda kuwashtaki na mkafungwa.
Kama mmevunjia ndoa yake.
Kwamba kwa nini umekuja kuvunjia ndoa yake?
Inaweza kama alishafuata taratibu zote, si ni alishatoa mahali ni nini, ipo kisheria inajulikana ndoa kabisa.
Kwa hiyo ni mtu wake.
Yeye mtu wake amekuja kuvunjia ndoa iliweje? Lakini sasa kwa nini labda mkapitia hata kwenye ustawi wa jamii mkaelezee kwamba ndugu yetu anateseka na nyanyasika hiki na hiki na hiki na hiki, sisi tunataka tumchukue. Hapo kidogo mkifuata sheria, lakini si kwenda kumfuata tu.
Alafu sasa kwenye ndoa za hivyo ambao unakuta mtu anapigwa bado unang'ang'ania. Nyie ndugu mkiamua kumchukulia hatua hizo yeye anakataa.
Mara nyingi anakuwa anakataga. Sasa unakuwa si amelogwa, ni hatuelewi, yani kashashikishwa pale si nini. Mwanaume ni unakuta mwanaume ni mkorofi, lakini bado kuna vitu ambavyo yeye anavipata pale huwezi jua, anapata vitu fulani ambavyo yani mimi nikitoka hapa sitovipata vitu kama hivi ambavyo anavipata, japokuwa mwanaume ni mkorofi. Ndio maana anaamua tu kuchili.
Tayari baba.
Kichomo pembe nimeacha mawengi, umeniosha kwa dodoki.
Umenichomwa pembe, umenikata mawengo, umeniosha kwa dodo.
Nikikuita baby boo, unaniita sweetie.
Kila nikikuita baby boo.
Unaniita sweet sweet.
Mapenzi ya karafuu, kutafuna vijiti. Yani
Mapenzi ya karafuu kutafuna vijiti.
Ndio.
Sawa?
kunifurukia hey, shule.
Sema wimbo fulani hivi ambao umetulia.
Ya wimbo mzuri sana. Anjella anajua kiukweli. Tukiacha masiala siala nini Anjella si nini, Anjella ni fundi kwa kuimba. Sema tu ndo hivyo.
Anjella na Zuchu wanaweza kapelekana moto.
Kabisa. Yaani tena wako hivi. Japokuwa aliimbaga suka, wakamkosoa sana, wakamwambia hujui kuimba, si umeharibu wimbo wa watu, si Anjella. Ndio kipindi maskini wa Mungu anajitafuta na ndo anaingia ingia kwenye soko.
Na kweli kwenye muziki ni kazi eti.
Walimtukana sana watu. Umeharibu sukari ya watu.
Harmonize angekuwa na moyo mwepesi angemwacha Harmonize.
Nani kina Baba Levo anasema kama kaimba chumvi sio sukari ile sitini. Mambo yakawa ni hatari sana binti wa watu.
Sasa
Lakini kashasimama sana.
Acha nilingeni.
Harmonize bwana alikuja na kusema kwamba unakuta binti wa watu amesupport bila kibaguzi, lakini watu
Wanakuja kumkosoa, wanamdhihaki, wanafanya nini? Inakuwa kitu ambacho hakipendezi, sio poa. Ni hatari. Mambo ni moto sana kwa kweli, haipendezi. Lakini binti anajua kuimba sana.
ya binti anajua kuimba sana.
Ya, ni fundi, ana kitu. Ana kitu ndani. Kwa hiyo Harmonize pia aliona mbali sana, akasema kwamba huyu binti ana kitu, ngoja nicheze naye, tuone tutafikia wapi, tuijenge nchi vizuri, tuijenge kwa pamoja. Yuko vizuri sana Anjella, nyimbo kali nini. Endelea kupambana dada, ufike kwa malengo yako.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.